Pia swala la ukubwa wa tatizo hili, nadhani ndugu zangu waandishi na wananchi kwa ujumla wake hili tatizo ni kubwa, na si kwa Ilala peke yake, ni kwa Tanzania nzima. Na ndio maana Jeshi la Polisi pamoja na idara nyingine za serikali kama ofisi ya mkurugenzi kupitia idara ya ustawi wa jamii, mara kwa mara tumekuwa tukiwa mstari wa mbele kutoa elimu kwa wananchi na raia kwa ujumla pamoja na askari wetu kwa namna gani jinsi wanaweza wakashughulika na kesi zinazohusu kina mama na watoto, kwa maana kesi za jinsia. Kwa hiyo kwa mkoa wangu wa Ilala sina takwimu za namba, lakini kwa mwaka huu tumejitahidi sana kudhibiti tatizo kwa sababu ya semina mbalimbali zinazotolewa kwa kama hivi pamoja na elimu zinazotolewa kwa kupitia kitengo chetu kile cha community engagement, pale ambapo maafisa polisi ngazi za kata wanapokwenda kwenye ngazi za kata na mitaa kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia. Mkoa wa Ilala umegawanyika. Kuna maeneo ambayo ni city center, kwa maana ya kwamba maeneo ya Kariakoo, kwa maana wilaya ya Kati na wilaya ya Kariakoo. Haya ni maeneo ambayo ni city center. Haya maeneo hayana athari sana kwenye matukio haya. Matukio haya mengi sana yako kwenye wilaya zile za nje kidogo kama Buguruni, wilaya ya kipolisi Buguruni, wilaya ya kipolisi Ukonga pamoja na Chanika, kwa sababu ni wilaya ambazo zinakaliwa na wananchi wengi ambao wenye kipato cha kati na kipato cha chini, na ambao mara nyingi sana wamekuwa wakiliona hili tatizo ni kama la kijamii na la kifamilia zaidi, kwa maana kwamba linapotokea tatizo hilo, basi badala ya kwenda kuliripoti, mara nyingi huwa wanakaa vikao na kuona ni kwa vipi wanaweza wakalimaliza bila kulipeleka polisi. Sasa kwa kufanya hivyo tatizo huwa haliishi, lakini tumekuwa tukitoa elimu maeneo hayo. Kwa mfano wilaya ya Chanika, maeneo ya Msongola kule, maeneo yote ya Zavara, maeneo ya Buyuni, wilaya ya Ukonga kuna maeneo kama Majohe, maeneo ya Pugu, Kinyamwezi pale, na maeneo mengine yote ambayo ni nje ya mkoa yanaathirika sana na matukio haya, lakini tumekuwa tukienda kule tukitoa elimu za mara kwa mara, na kwa kufanya hivyo basi tumefanikiwa sana kupunguza takwimu. Mpaka sasa hivi sijapata tukio lolote ambalo limetokea kutokana na wanafunzi wengi kuwa nyumbani baada ya tatizo hili la corona. Vinginevyo sasa baadaye tutakapoanza kuchukua takwimu zetu za nusu mwaka kwa maana ya Januari Juni na Januari Juni mwaka jana, tutapima sasa kuona kwamba je, ni kipindi gani sasa matukio yamekuwa au matukio yamepungua. Lakini mpaka sasa hivi hatuna taarifa yoyote ambayo imeripotiwa ya unyanyasaji aidha ya mimba kwa mwanafunzi au ubakaji ambayo imetokana na wanafunzi kuwa nyumbani kutokana na tatizo la corona.